Siku ya kufurahi tu.
Alafu isitoshe sisi marafiki, au sio? Tumekaa hii sehemu moja muda mrefu, alafu isitoshe leo ni siku ya birthday, eti birthday.
Huyu naye ana haraka. Hebu kwanza gonga cheers kwanza. Hebu gonga cheers kwanza.
Inabidi tufanye hivyo kwanza. Ajui hiyo. Wenyewe tu.
Cheers hapo au sio bwana? Oh.
At least kidogo kidogo na enjoy maisha. Hiyo. Leo ni birthday, eti birthday. Leo ni siku ya furaha.
Leo zimepanda.
Sisi ni marafiki. Tumekaa hapa muda mrefu lakini hatuwezi sisi na kazi zetu.
Sana.
Hebu unaona mimi nilivyo kwanza.
Na kitambi.
Nakaja hapa.
Na kitambi chako.
Inabidi niondoke hapa niende kwenye starehe. Hii baki loko. Au unasemaje? Wewe.
Bwana.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli inabidi tuondokee.
Huyu anaongea nini bwana wewe Ngapulila? Watu tumekuja hapa tufurahi. Au sio bwana? Tu enjoy. Tuko cabinet nzima tumetimia, tumekamilika. Unaanza harakati zako za kuondoka kuondoka. Wewe tunakujua ni mtu wa mteremko. Umekuja hapa kunywa vinywaji, furahi.
Wewe acha kutudanganya.
Mimi hapa siwezi nikaondoka na kwenda sehemu yoyote. Mimi nawaambia siondoke.
Wewe acha kutudanganya, nakujua wewe mtoto wa mama.
Wewe.
Twende kwenye bendi hapa roko sana, twende kwenye bendi.
Hapa tunyweni.
Tukaangalie FM Academia na Ndombolo.
Hauwezi kushindana na ulipotoka. Alafu hizi bia zipo. Lazima tuchangamshe damu, mwili strong. Unaelewa?
Sasa si ndio tunakunywa? Eti jamani, hem namuelewa wewe anachokiongea. Mbona anaenda mbele nyuma? Mimi hata simuelewi.
Mbele nyuma.
Bibi, wewe unaenda au unabaki?
Mimi lazima niingie huko.
Wewe kijivu.
Mimi silali nyumbani.
Bageni white vipi tunaondoka?
Mimi siendi, nabaki hapa hapa.
Wewe utabaki hapa na wewe mwenzio mtalinda nyumba.
Watu tumekuja hapa tufurahi, au sio bwana? Eti bwana secret. Hapa tumekuja kuenjoy na watu wazuri kama hawa, warembo wamependeza. Angalia mtoto huyu hapa kadamshi. Kavaa black fan, mtoto huyu hapo kijivu na kapelo yake safi. Huyu hapo wewe kama nani ule nini Priyanka Chopra wa India?
Jones.
Mbona mtoto huyu hapa kavaa pama nzuri. Kapendeza. Sasa unataka wewe haraka haraka tuame. Tumekuja hapa tufurahini, tu enjoy, tunyweni kama hivi. Haya sasa unataka tuondoke tuende wapi?
Jamani, msichojua kwamba je ni mtoto wa geti kali, lazima arudi nyumbani. Kila hii kazi yako nakupa. Hakikisha anafika nyumbani, maana tumeaga anaenda kwenye birthday. Kwa hiyo kuwa makini baba.
Safi.
Tunakukabidhi huyu.
Sasa mimi lazima kabisa mimi si gentleman.
Wewe wa kiume.
Mimi gentleman wewe.
Kwani sisi wanawake?
Mlinzi.
Huyu girlfriend huyu.
Wewe nitakupiga chini.
Huyu hapa mimi unaona mimi umeona watoto wazuri mimi. Hapa mimi gentleman. Au sio bwana? Huyu girlfriend mwa kitambi hiki. Huyu anapenda mambo ya mteremko, vibonde.
Chana.
Anjui.
Ndio maana anakuwa anahangaika kuhama kuhama kwa sababu anajua kuwa atakutana na ofa mpya. Mimi mambo sinaga, mimi tunakunywa tunafurahi tu au sio bwana? Tukinywa saizi hapa tunakunywa. Kesho tunatafuta viwanja vingine. Ndio maana kufurahi tumekusanyika kama familia au sio bwana? Unanichanganya naongea ule kuna unanichanganya.
Na ukabidhi.
Sasa nimsikilize.
Tunakukabidhi.
Sasa nimsikilize nani sasa huyu?
Mlinzi.
Wewe ubaki tu hapa na huyo umpeleke
Afu nawe
Wewe si mlinzi.
nyumbani mrudishe.
ule shobo shobo.
Shobo gani mlinzi?
Shobo.
Wewe je, tumesisa kina nani?
Sisi
Vipi bwana? Sio wewe kibonge, sikiza kwamba Kapulila. Mimi siendi. Kwa hiyo kama mnangeneka mna mambo yenu nini?
Mimi naona kama tunapoteza muda tu. Wahudumu haya hawaji, tumejaza chupa tu, wahudumu haya kuja hawaji.
Oh, shisha man.
Wanaotaka kwenda waende, tunaobaki tubaki.
Basi wewe baki na bwana wako, sisi tunaondoka.
Hawa bado washamba kweli yani.
Washamba kweli.
Haya majembe mkalime huko.
Starehe hizi jamani ni za kiloko, sisi tushako watu wazima sasa hizi.
Wewe unarudi kulala sasa mapema hii ukalale.
Sasa hapo fanya nini?
Wewe niache kwanza.
Tuondoke.
Ndio kwanza ushamba wewe.
Vipi mke wangu? Mbona uko nje usiku saa hizi peke yako na night dress hii eh? Alafu una wasiwasi, kuna nini? Eh? Wewe. Kwa hiyo wakati naingia hapo ulikuwa unaongea na simu, ulikuwa unaongea na simu ya mwanaume.
Hamna mume wangu, haki ya Mungu mimi sijafanya hivyo.
Ni muda wako, mimi sipo, unazungumza na wanaume, si ndio?
Nani? JESCA
JESCA. JESCA afanyaje?
hajarudi.
JESCA hajarudi mpaka saa hizi.
Ameenda wapi?
Mi aliniaga anaenda kwenye birthday ya rafiki yake, nikaona bora tu nimruhusu kwa sababu nimemwambia tu awahi kurudi. Nashangaa mpaka saizi hajarudi. Mimi sijui chochote mume wangu.
We mwanamke wewe. JESCA tangu lini akaenda kwenye birthday mpaka leo ikawa mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 10?
Lakini mume wangu ule ni mtu mzima sasa hivi. Mimi naona sio mbaya akajichanganya tu na wenzake.
Kwa hiyo mtu mzima ndo umempa ruksa mtu mzima mwenzako, si ndio? Sasa kwa nini una wasiwasi?
Mi aliniambia nawahi kurudi. Mimi nilijua atawahi kurudi kabla hujarudi.
Una wasiwasi hajarudi kwa sababu ni mtoto. Mtoto anatakiwa abaki hapa saa hizi. Saa 5 hii kasoro anatakiwa yupo hapa ndani. Kwa nini unajichukulia majukumu na unamruhusu mtoto aende katika vitu vya ovyo, vitu vya kishenzi? Mjinga mkubwa wewe.
Sasa mume wangu, mimi sijui chochote, afu ukizingatia nampigia simu ambaye hapatikani.
Sikiliza, tusigombane, tusipigane usiku. Namtaka mwanangu arudi hapa. Umenielewa? Na asiporudi na wewe usiingie ndani. Masikio nitafanya kau, kau, kau. Toka. Toka. Soon as possible. Haraka sana mtoto arudi hapa. Usiingie ndani peke yako. Usikuone.
Wewe ushazima wewe. Unanichanganya tu akiwa unanipa mitihani ambayo haipo. Unanitafuta matatizo mtoto wa watu. Sometimes unatakiwa umuonee huruma mtoto mwanamke mwenzio. Wenzako tumekaa hapa tunafurahi, tuna enjoy. Wenzako wametoka wameenda kuruka majoka, au sio bwana? Haya, wameruka majoka huko, wewe ndo kwanza ume nani? Ushazima tayari, mitungi imekukolea mtoto wa kike wewe. Mimi nakusaidiaje? Kwani nakupelekaje? Upo katika hali ya mimi nitajielezeaje mimi? Gentleman. Gentleman. J. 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 Wewe tayari. Sasa unauponza. Sasa mzo wewe unataka zao, wewe unaleta mambo ya ajabu ajabu. Sasa unasimaje hivyo? Aya, mimi hamna kubebaje? Kwa sababu mwenyewe niko vizuri hapa. Kama bado naendelea kupendeza afu na vibe. Kuliko watu waenda kwenye nani, kwenye nini sijui muziki gani sijui hapa naona kama ameusha. Wewe unatafuta matatizo kwa nini wewe mtoto mzuri wewe Jay? Eh? Mtoto kingasti wewe. Sasa unaletea mambo ya kuzima zima kama vitoto vya Kiwalani, sijui vitoto vya Mburahati huko, sijui vitoto vya wapi Magomeni. Unaniaibisha bwana. Wewe Jay. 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 Wewe Jay we. Sasa mimi nakusaidiaje? Kama kusema mimi mwenyewe niko vizuri. Wewe kama size hapa shughuli hamna, ushazima. Sasa hapa ngoja napigia wenzako waraje hapa. Wakucheka afu unajua sasa kuna yule mwenzako nani pia kachopa sijui nani yule. Nani Hadija haja wanakucheka hapa nakwambia. Akija na yule nani yule Ngapulilo yule mwenye mtambi kama ndio huyo ndio. Kwa sababu sana napenda mteremko. Mimi nakwambia kwa nakumaliza, shukuru Mungu na gentleman. Mimi nakutengenezea mazingira mazuri. Habari gani unaletea mimi hapa? Na mimi mwenzako hapa siiti mtu yoyote. Kimya kimya. Utanyoka.
Ngoja wapokea. Lazima warudi. Ah. Sasa ukisikia shughuli imepata mkunaji ndio leo. Shughuli imepata mkunaji ndio leo. Wenzako wapokee simu. Sasa leo utakiona cha mtema kuni. Utachochea moto bila kuwasha kwa kutumia njiti za kiberiti. Leo utajuta. Jei. Jei. Sasa ngoja nikwambie, wewe da yako wewe ndogo. Wewe chumba tu. Na kutafutia chumba kizuri. Unalala nakwambia yaani mpaka unapana kucha unaamka unasema kweli yani wewe mwanaume safi. Wewe unajua. Yaani umenifaidi, yani safi yani. Mbona furahi tu. Mtoto mwenyewe mkali hivyo hapo kizembezembe tu unanichukuliaje? Mimi nakwambia utakwambia sasa Kilangaso wewe mwamba. Na mimi kwanza utaenjoy, utafurahi, najua ukiamka utafurahi, au sio je? Je. Utafurahi eh? Utaenjoy. Eh, nchum basi. Je, ni chum na eh.
Njoo. Njoo wewe.
Uko speed?
Njoo.
Ah, fresh tu. Kwani nani?
Chumba hiki hapa.
Au sio?
Hiki chumba namba 6.
Kiko.
Hiki uko wapi wewe mzee? Rudi hapa. Chumba hiki hapa huko unaenda wapi?
Ah, ni hapo fresh fungua.
Wewe tu kutembea ujiwezi, huko utaweza kweli ndani huko?
Wewe mimi gentleman mwanangu, mimi gentleman. Wewe unachukua mimi shughuli naiweza.
Ah.
Basi.
Shughuli unaiweza.
Hii ndo my girlfriend, yeye mfungua mlango.
Ah, shida usije ukazima mazima.
Naam, mimi siwezi kazi.
Ukaliwa unaweza ukajikuta unalipa chumba. Kwanza wewe mtu mwenyewe uko wapi unakuja naye?
Haya kuhusu. Wewe kazi yako ni kurudisha chumba alafu mimi hapa nakuja kufanya yangu mimi.
Nani usi?
Hiki cha bei gani kwanza? Ndio cha 12,000.
Ah ah. Cha 12,000 kile chakula kina choo ndani. Hiki 7,000 hakina choo. Huku ni feni na kitanda.
Fresh tu wewe. Fresh tu fungua mlango. Bei kitu gani bwana? Fungua mlango mimi kama nichelewesha unajua mwanangu muda alafu mimi hapa sielewi yani niko tungi.
Unaonekana umepania.
Sasa mwanangu umekomaa.
Eh?
Wewe mwanao anaimba Bongo Flava eh?
Nani kwa unataka kusema mimi yule mzee nani? Ah.
Utajua mwenyewe mwanangu.
Sasa ila sikiza, mashuka meupe.
Eh.
Hiyo hali yako ulikuja nayo hapa asubuhi unapokuja kukabidhi funguo tunakuja kukagua. Tukikuta utofauti wote humu ndani, blaza unawajibika kulipa faini.
Fresh tu mwanangu. Fresh tu. Wewe mbona kidevu chako cheusi, mashuka meupe kitu gani bwana?
Anakuelekeza kwa sababu chumba 7,000 lakini feni yake itakuwa ni kubwa.
Wewe mwanangu unapenda mseleleko.
Amkawinyi mnatapikaga.
Funga mlango.
Mnaweza mkatapika au mkatuletea mambo mengine. Chumba hiki hapo. Angalia mazingira kama hayo. Taratibu basi usije ukatuvunjia miguu hapa. Fresh.
Eh, hiki hapa fresh pambe mbona? Mimi kwa sababu sio time faster tu cha mwanangu naweka mambo yangu nini fresh au sio mwanangu?
Kwa umekielewa.
Hapa hapo safi. Wewe ni
Ah, ila sasa sikiza. Kabla hujaingia, ngoja nikachukue kwanza kitabu kile na taulo. Taulo hamna huko.
eh.
Kuna kitabu cha majina. Huwezi kulala bila kuandika jina lako.
Poa yani.
Simpo wawili.
Wewe fresh wangu mwanangu huyu nini wewe kwa sababu nipe funguo hiyo.
Ni lazima jina lako na jina la mwenzio mnaolala humu tujue mmelala nani na nani. Inaweza ikatokea tatizo.
Fresh. Na kidem changu pale kitoto cha kiwalani kipo.
Funguo hii hapa. Unaiona?
Fresh.
Chumba hiki blaza. Nakuja.
Poa mwanangu, tembea.
Au vipi? Taratibu sio katuambia kitasa.
Wewe mbavu na wewe. Haya mimi nakuja kitasa gani kitasa kibei gani? Mimi ninaweza nani nikakuletea hapa mimi hata milioni 2, milioni 3.
Sawa.
Kitasa yenyewe ni loko.
Milioni 2, milioni 3 mbona umekuja kulala kwenye chumba cha 7,000?
Achana mimi bwana, mbavu.
Ungekuja kulala cha 12,000.
Mtoto unanishughulisha, lakini nakwambia wewe umeponza. Kwani wapi? Hapa kwa? Hapa sita. Je, pumzika, anakuja baby. Usitoke, I'm coming up.
Kiko wapi? Nilikwambia mimi wewe. Unaona? JESCA hajarudi mpaka sasa hivi. Na kwa nini mruhusu mtoto aende kwenye birthday usiku? Eh?
Lakini mume wangu alisema anarudi. Sasa mimi sielewi kapata tatizo gani.
We. Kwa hiyo mtoto akishafika form 6 amemaliza, ni tayari anaruhusiwa kulala nje.
Mimi sijamruhusu alale nje mume wangu. Yeye kaniaga anaenda kwenye birthday ya rafiki yake, anarudi. Sasa huu kimya mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Sasa kikubwa tusilaumiane.
Wewe. JESCA ni binti mzuri sana. JESCA muelewa. Lakini sitaki akafata tabia za mama yake Mama J. Mama J alibadilisha upepo ghafla. Tukazalilika sisi. Na familia ikaniamini mimi, nikakabidhiwa JESCA ili aje kuishi hapa chini yangu mimi kwa sheria na masharti yangu. Sasa wewe leo moja kwa moja unajichukulia tu sheria mkononi, sijui mdomoni, unamruhusu aende akalale nje. Eh? Sitaki yule mtoto apate matatizo. Akipata matatizo ni juu yako wewe. Sijui tunaelewana?
Mume wangu, ili sio swala la kulaumiana. Kikubwa mtoto arudi kwanza ndo tuanze kulaumiana. Sasa hivi kikubwa tumuombee mtoto arudi kwanza.
Nani amuombee? Wewe ndio uliomruhusu. Wewe ndio kumuombea arudi salama hapa. Natoa mguu wangu hapa na kwenda katika mizunguko yangu. Nikirudi hiyo poa ya JESCA niikute hapa. Na tutasomeana mashtaka. Leo ndio utakumbuka vita ya mwisho ilipigwa mwaka gani ya dunia.
JESCA. Naamka poa.
Kwa Kilangaso, huu ndo msaada uliosema jana.
Kuna nini kwani mpaka unaniuliza hilo swali?
Yaani unajifanya hujui kabisa ulichokifanya jana.
JESCA. Nilichokufanya mimi ni kukuleta humu ndani kwa sababu ulikuwa umezima na ulikuwa hauko sawa. Haya, wapi nilipokosea?
Kweli wewe mkaka mbaya sana. Yaani ukumbuke kabisa ulichonifanyia jana wewe.
Ukisema hivyo nakosea. Kwa sababu nilichokufanya mimi ni msaada ambao nimekupatia wewe, kwa sababu kwa hali uliokuwa nayo nisingeweza kupeleka nyumbani kwenu ukiwa vile. Ulikuwa umelewa sana JESCA. Unategemea kwenu wangekuelewa vipi? Na ndio maana nikaamua maamuzi ya kuchukua pesa zangu nikalipia loji ili upumzike. Na ukiamka asubuhi tutajua jinsi ya kufanya ili mradi nikupeleke nyumbani ukiwa mzima, lakini si kwa hali ambayo ulikuwa nayo jana.
Kwa hiyo umenifanyia hicho ulichonifanyia, ukaona haitoshi, ukachukua nguo zangu ukazitandika pale chini.
Sasa hilo ndo kosa. Kofia yako hii hapa. Sijui yako hii hapa mama. Hizi hapa nguo zako. Kama ni kosa mimi kulalia nguo zako sawa, samehe. Na viatu. Nipe viatu. Nipe viatu. Haya, kipi ambacho mimi nimekuibia mpaka unalalamika kiasi hicho?
Yaani bado unaendelea kujisahaulisha kitu ulichokifanya ukijui. Alo kwamba uniingilie mimi nani bila ridhaa yangu.
JESCA. Mimi nikuingilie wewe?
Kwani hapa naongea na nani?
Bila siwezi nikafanya hicho kitu JESCA. Naanzia wapi? Mimi na heshima zangu bwana. Siwezi kufanya kitu cha ajabu kiasi hicho. Mimi nimekuleta humu ndani upumzike. Sasa unaniambia kama nimekuingilia kimwili. Ina maana msaada wangu ambao nimekupa wewe kwako imekuwa kwangu ni tatizo. Sina tabia hiyo. Mimi nimekustiri kwa sababu ulikuwa hujitambui, ulikuwa umelewa kabisa. Na ndio maana nikaamua kukuleta humu ndani. Siwezi nikafanya vitu vya ajabu, nielewe.
Kwa bado unaendelea kukataa. Humu ndani tumelala wangapi?
Mimi na wewe.
Na alionivua nguo zangu nani?
Mimi hapo ndo nikuulize wewe hilo swali. Kwa sababu nimekuingiza humu ndani ukiwa haujitambui. Na nikuta umeshavua nguo zako. Kwa ni kitu mimi mwenyewe ambacho kimenishangaza kwa sababu ulikuwa umelewa, lakini katika kumbukumbu zangu mimi sijakuingilia kimwili. Siwezi nikafanya hicho kitu. Na ndio maana nikachukua maamuzi ya mimi kulala chini, wewe ukabaki kitandani. Ina maana bado tunaonekana ni mbaya. Nielewe basi, siwezi kufanya hivyo vitu.
Sawa. Asante. Asante sana. Mungu atanilipia tu hili jambo.
Bwana, yani labda ujue siku hizi bwana mambo yabadilika kweli yani. Hali ya wangumu. Sasa hivi zapita siku mbili sijui tatu hata simu haziiti, biashara hakuna, hamna mtu ambaye anasumbua hapa. Mimi mpaka nafikiria labda hilo bango hapo la namba hilo mbele hapo tuzitoe. Bwana. Wewe mzee. Vipi mbona mimi naongea wewe kama upo hapa?
Wewe ujue ndio rafiki yangu. Na kutegemea katika vitu vingi sana. Lakini wewe mawazo yako yapo katika watu waje wakapange nyumba, uuze kiwanja, uuze nyumba basi. Lakini mimi na wewe jana tulikuwa tunazungumzia kitu gani?
Jana?
Tulikuwa tunatafuta nini usiku?
Jana usiku? Binti hiyo, vipi amerudi?
Arudi wapi mpaka saizi hajarudi binti?
Bo.
Bonyokwa.
Sasa wampigia simu yeye labda wajua yu wapi?
Hapatikani kwenye simu. Namuuliza mama yake mara kasema hivi, mara kasema hivi, mara kasema hivi. Hakuna kinachoeleweka. Sasa nina wasiwasi familia sije kanigeukia mimi. Yule ni binti mdogo sana. Haiwezekani alale nje. Alafu mimi baba sina taarifa.
Sasa vipi labda kuhusu simu ye, labda wampigia au huko rafikize?
Rafiki zake mimi siwajui. Huyo mama yeye ndo anawajua mke wangu. Tukipiga simu haipokelewi. Na simu ya JESCA yenyewe haipatikani toka jana.
Ila labda mimi nahisi kitu kimoja. Wewe ondoa shaka, yule JESCA Atakuwa ajua kama wewe wamtafuta. Sababu ile mikwale ambayo jana usiku ulikuwa wapiga wewe pale, lazima itakuwa imemfikia, aambiwe bwana babaye kule akasilika. Ukirejea nyumbani sasa hivi baba yako mdogo ageuka kuwa mbogo, hata kufanya kitu cha ajabu, maana wewe atia mikwala mizito, wakoroma na kuambia wakoroma pale. Yaani hata Simba zee hawezi koroma namna ile. Watu wa ngurumo kubwa kama ya radi. Hata mtoto aweza kuwa anaogopa. Na mama atakuwa amemwambia bwana wewe usirudi nyumbani, babaye akutafuta. Subiri mpaka hasira zake zeshe.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Mimi wasiwasi wangu asije akawa ameenda kwa mwanaume.
Ah.
Maki yule ni binti mdogo sana, mimi nimekabidhiwa.
Hawe.
Sasa hivi ije isemekane kwamba JESCA alikuwa kwa mwanaume. Mimi watanichukuliaje familia? Na waliniheshimu mpaka kunikabidhi.
Ah. Hilo hapana, hilo nakataa. JESCA yule binti mdogo hawezi kufanza jambo kama hilo. Yaani wewe mimi ninachokuambia ni huyo huyo mkeo. Sio sema mkeo hana shaka. Hana wasiwasi, wamuuliza hivi ametulia tu. Yeye ndiye atakwamwambia bwana hebu subiri kwanza, ajua hasira zako yule.
Mke wangu atakuwa anaelewa.
Aelewa na yule ndiye amwambia bwana tulia huko huko.
Kwa sababu yeye ndo ameagwa na akapitisha hiyo ruhusa. Haya, amefika huko. Leo nikimuuliza, yani ashtuki sana.
Waona sasa?
Anachonifanya tu ananiambia, wewe subiri atarudi tu, wewe subiri atarudi tu. Atarudi vipi mpaka sasa hizi mtoto hajarudi?
Huyo ajua alipo. Kweli?
Au wale kwa sababu wanashabiana sana, wanaelewana. Jana kaenda kwa mwanaume akasingizia birthday, alafu mke wangu akapewa kihela kidogo dogo akatulia. Au unasemaje hiyo?
Hilo linawezekana kweli? Yaani wataka kuniambia mkeo amfanya yule kitega uchumi. Chuma ulete. Kwa hiyo yule afanya kazi huko, kipato kidogo agawana.
Inawezekana.
Basi kama hivyo yawezekana, kwa kuwa wanawake ujue bwana wapendana. Alafu siri zao wao wafichiana. Bayana waweka siri waficha. Kwani wewe nyumbani pale mkeo kama wamwachia labda kipato hivi kidogo, katika kukagua kagua hakuna hela labda zazidi hivi.
Hebu ngoja.
Unajua ndugu yangu Kilangaso, mimi ni mtoto wa kiume mwenzio. Alafu unavyonificha ficha mambo yako nakuwa unakosea. Hebu jaribu tu kuniweka wazi. Ulikula tunda ama la? Niambie tu ukweli nijue nakusaidiaje.
Ngapulila, mimi hicho kitu sijakifanya. Yaani mpaka nakufuata wewe na kushirikisha kwa sababu jana tulikuwa wote. Na nyinyi mlivyoondoka, kwa sababu ile binti wakati mimi naenda ndani katika kumbukumbu yangu inavyonituma. Mimi hicho kitu sijakifanya. Nachokumbuka mimi nilikuwa nimelala chini. Na cha kushangaza yule binti nimeingia alikuwa ameshavua nguo zake zote. Labda kosa langu mimi ambalo nalihisi ni kulalia zile nguo zake ambazo alikuwa amezivua. Hasa hapo ndo najiuliza kwa sababu alikuwa amezima, amezivuaje vuaje zile nguo? Mimi nachokihisi hapo ndugu yangu, yule binti ndo kanibaka mimi.
Ha? Akubake wewe.
Kwa sababu ndo nilikuwa nimelala, kuna muda nimelala fufufu kabisa hata sijitambui. Yeye ndo kanibaka mimi. Mimi sijafanya hicho. Kwa sababu simhitaji wala simtaki.
Kwa hiyo wanifurahisha sana. Kwa sababu pombe ninavyojua mimi na sehemu kuu tatu. Unapoianza pombe unaanza katika hali ya kawaida ukiwa unajifahamu. Unapoendelea kunywa pombe inashuka. Kadri muda unavyozidi kwenda inashuka, inakutekenya. Wakati inakutekenya pale kuna vitu vina sense tunaita hormone. Kwa mimi nina uhakika moja kwa moja wewe utakuwa umemuingilia.
Ngapulila, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Kwa nini nikatae? Aya, kitu gani ambacho mimi nakificha?
Sasa inawezekanaje?
Mimi sijui.
Na mmelala chumba kimoja.
Mimi nimelala chini. Ila kosa langu mimi naloona nimelalia nguo zake. Nimezikusanya zote nguo alizo kama amezivua mimi ndo nimezilalia pale chini. Yule mimi nahisi kabisa yule ametumia tu janja janja za kuniteka mimi kimapenzi, kwa sababu yule mimi simpendi na wala simuhitaji na sitaki kuwa naye. Kwa hiyo alijifanyisha kama kazima ili atimize malengo yake. Kwa hiyo yule atakuwa ameniingia mimi kimwili, alafu anakuja ananibadilikia kama eti mimi ndo nimefanya kile kitu. Wewe unavyonijua mimi Ngapulila naweza nikafanya kitu cha ajabu kiasi hicho? Na nashindwa kumtongoza. Ublaza mimi nilikuwa nao mimi nashindwa kumtongoza mwanamke. Ni nikurupuke tu kwa sababu eti amezima mimi nifike nimuingilie kimwili pasipo ridhaa yake.
Kweli, lakini
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi sijafanya hicho kitu.
unakosea sana unajua. Kama unanificha sawa, ila likija kutokea mapenzi bwana hayana siri. Mimi ndo ninachokijua hicho. Mapenzi hayana siri. Vipi lakini mliamaliza?
Kuyamaliza tumeyamaliza kwa sababu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumuelewesha na kumwambia kama mimi kitu siwezi kufanya. Na ni muda sana tunafahamiana na yule binti. Kwa kama ningekuwa namhitaji ningemwambia. Lakini naona tu kabisa kanielewa, lakini kishingo upande. Lakini naona yameshaisha, yameshakaa sawa.
Ila mimi nilichokuwa nakuomba wewe ungeendelea naye tu.
Wewe bwana, mimi nakuheshimu.
Sawa? Mimi yule binti simtaki, nitampeleka wapi sasa? Maisha yangu mimi unaona kabisa mimi ni ya kuishi na mwanamke ndani. Sawa?
Sasa raha upate wewe ndugu yangu, mimi nikuvunjie heshima.
Sitaki bwana, shauri vitu gani vya kipumbavu?
Ah, baba basi baba. Nisamee mimi.
Nadhani umeshanielewa.
Sasa kuelewa.
Ah, unatoka wapi?
Jana si nilikwambia naenda kwenye birthday mama mdogo?
Uliniambia unaenda kwenye birthday, uliniambia unalala huko huko.
Hapana mama mdogo, jana tulichelewa sana kurudi, kwa hiyo nikaamua nilale kwa kina Maimuna.
Ulala kwa kina Maimuna. Ulimpa nani taarifa?
Sijampa mtu.
Wewe hapo unakaa na visiki, unakaa na wazazi?
Nakaa na wazazi mama mdogo, naomba unisamee.
Nikusamee vipi? Umelala huko ulipolala. Piga simu yako hupokei. Una maana gani wewe? Siku sisi tulale roho juu kama antena kucha nzima tunakusikilizia wewe. Umeanza kudanga, si ndio?
Hapana mama mdogo, jana simu yangu niliacha chumbani kwa kina Maimuna, kwa hiyo hata nilivyorudi sikuikagua, nikalala tu.
Kwa nini usimwambie apokee au kwa nini wewe mwenyewe usipokee? Simu ni ya mkononi, simu ya ndani?
Ya mkononi.
Ya mkononi. Kwa nini usipokee? Kwa nini usitoe taarifa kwamba sirudi? Unanitengenezea nini mimi?
Naomba unisamehe mama mdogo, sirudi tena.
Rudi tena. Rudi tena. Mimi sina shida, lakini unamjua babako mdogo kichaa chake. Sasa mtajua naye nye. Toka, nenda naye. Nenda bwana, unanichelewesha mimi.
Hem, niambie udugu. Yule shoga alizimaje zimaje jana? Angekuwa mgeni wa pombe JESCA, hapo ningesema kweli. Lakini mtoto wetu ni kila siku anakunywa. Afu ghafla tu aende akazime. Hivi ilikuwaje?
Mwenye hata sielewi. Lakini si unajua wanaume wa siku hizi. Labda tulivyotoka tukamwacha alimtilia ugoro kidogo.
Mungu wangu. Yaani jinsi ninavyomwangalia yule kijana, alafu na hayo mambo aloyafanya, mbona hayaendani? Maskini JESCA. At least yani hata angemtongoza. Maana binti watu hana bwana. Angemtongoza, wangekubaliana na mambo mengine yakaenda.
Mimi kwanza siyafikirii hayo. Namfikiria yule baba yake JESCA akijua itakuwaje. Hey, na vile ninavyomuelewa. Sijui tuangalie tu.
Maskini JESCA.
Mimi namuonea mpaka huruma maskini. Maana yani sio hata nisemaje. Mimi namuonea huruma.
Na haya magonjwa yaliyojaa.
We ndo kabisa yani.
Asije kamwachia tu na malazi maana.
Yani wewe acha tu. Simuombei chochote mimi kimpate.
JESCA, kabla sijakufanya kitu kibaya, the bad things, naomba uniambie ukweli kinaga ubaga, kwa sababu imeshagundulika shahiri zahiri na dalili zote unazo, wewe ni mjamzito, you have pregnant. Nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani, kabla sijakunyofoa hiyo mikono yako yote miwili ukatembea na kiwiliwili kibubuto mapema iwezekanavyo, ili nijue nani amefanya huo ujinga, kwa sababu katika hii nyumba haijawahi kutokeaga mtu akanifanyia huo upumbavu unaofanya wewe. Sijawahi kupewa mtoto wa mtu nikamlea mimi akapata ujauzito kabla ya nani, ya umri wake, kabla hajaolewa tuseme. Ndio maana nimeaminika, nimepewa wewe nikulee. Sasa nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani, tusilaumiane.
Sema.
Sasa nikatoa simu kelele. Napozungumza hakuna kutia kidomodomo chako. This is serious. Nimekuona wewe unatapika zaidi ya mara tano mara sita, nikamuuliza mama yako, fanya uchunguzi na kweli umegundulika kwamba una pregnant. Hiyo ni ya nani?
Mamako huyu mpaka leo amejitunza, yupo hapa na aje kupata ujauzito, alafu eti uje kupata ujauzito hapa ndani. Una akili? Tell me, who give you the pregnant? You! Ernest. Sema! Usisababishe mimi nikapiga kelele kila mtu akajua kwamba hapa nataka kuua leo. Sije nikatoa siri.
Ile siku tulivyosema tunaenda kwenye birthday, hatukwenda kwenye birthday.
Kumbe ulienda kwa mwanaume. Umeenda kulala huko kwa mwanaume, si ndio maana yake?
Ah ah. Tulienda kunywa na marafiki zangu.
Ah, kwa hiyo baada ya kunywa zikashuka. Na wanajua. Nilijua.
Hapana ba mdogo. Wakati tunakunywa marafiki zangu walisema wanataka twende maklabu makubwa makubwa.
Ah, sasa uko kwenye maklabu ndo mkakutana sasa na wasanii wakubwa wakubwa, shobo zikawaponza. Watu wanaimba imba pale nyinyi. Mara umshike miguu, mara umshike miguu, ukatoa namba au kutoa namba tena mkutana nje, mwenzako kwenye gari yake umeingiza kwenye gari, ukapelekwa pa kupelekwa huko. Hoteli gani?
Hapana ba mdogo. Mi niligoma kwenda, nia yangu nimalizie kile kinywaji nirudi nyumbani.
Ah, sasa wakati unarudi nyumbani ukakutana na jini. Makata hilo. Ndio likakupa wewe ujauzito.
Ila kuna mkaka mwingine naye aligoma kwenda.
Ndio ukalala naye wewe. Si ndio?
Hapana ba mdogo.
Meneja.
Anaitwa Kilangaso.
Kilangaso. Ehe, huyo Kilangaso ni nani?
Kwa hiyo marafiki zangu walivyoondoka, mimi nilipoteza fahamu, sikuelewa kilichoendelea. Nilipokuja kuamka asubuhi nijikuta nipo gesti, nguo zangu zote nimevuliwa. Aliniingilia kimwili bila ridhaa yangu.
Wewe umewekewa njunja kwa tamaa zako za kijingajinga. Shobo shobo hizi zinawaponzaga sana wanawake. Tena huyo bwana kama hajakuwekea njunja kakuwekea ugoro. Haya, huyo Kilangaso ndo nani?
Anakaa mtaani hapa hapa.
Wewe Kilangaso unamjua?
Mimi simjui.
Wewe unamjua Kilangaso?
Simjui haki ya Mungu wallahi simjui mimi wangu, simjui kweli. Mimi ndo kwanza nasikia hapa, sijui chochote. Sijui mimi mume wangu haki ya Mungu naomba.
Wewe unajua?
Haki ya Mungu mimi sijui chochote. Wallahi sijui.
Anakaa nyumba gani hapa?
Sijui.
Anakaa nyumba gani?
Sijui nyumba ila
Umesema jina lake nani? Chengangasho? Chongosho?
Kilangaso.
Kilanga
Kilangaso.
Kilangaso. Yupoje huyo Kilangaso?
Ana mandevu mandevu hivi.
Ah. Sasa sikiliza. Nakwenda kumtafuta huyo Kilangaso. Wewe jiandae. Lolote linaweza likatokea.
Ndogo.
Mtoto una kilanga wewe. Hivi una akili wewe? Wewe unatafuta nini wewe mtoto lakini? Mbona umeniaga vingine, ulichoenda kufanya ni vingine? Wewe unajua mtoto una kilanga wewe. Yaani una kilanga tena kilanga dume. Haya, angalia sasa mimi ndoa yangu unaweka kwenye mstari gani? Mimi niachike kwa ajili yako? Eh? Kukuruhusu mimi ndio imekuwa kosa. Unanipa madhara yote hayo. Kwa nini unanibebesha mzigo ambao sio wangu wala unihusu? Hivyo ndio tulivyokubaliana? Ndivyo ulivyoniaga? Nikufanya nini wewe mtoto? Eh? Upendo wangu mimi nimekosea? Toka! Ingia ndani, sitaki kukuona mimi.
Bwana vipi, mbona naona leo waja na ugeni hapa? Vipi, ataka nyumba huyu au kiwanja?
Huyu hataki nyumba, hataki fremu, hataki kiwanja.
Nani huyu?
Huyu unamuona hapa ni Maintenance International Policeman from Interpol.
Eh?
Yeah. Amekuja hapa kwa ajili ya jambo maalum. Lakini ukirudi kiundani ni ndugu yangu ambaye yupo makao makuu. Umeelewa? Nimemwelezea jambo langu akasema tutashirikiana bega kwa bega. Na akasema mtu wa karibu ambaye tunaweza tukaliconverse ili swala kwa pamoja ni wewe. Kuna tukio limetokea hapa mtaani, kuna kijana mmoja anaitwa Kilangaso, unamfahamu?
Kilangaso namjua. Kilangaso namjua, kijana fulani yani mstaarabu, kijana ajaliwa hekima busara kama Mfalme Suleiman vile. Ana hekima yani busara tele.
Sasa huyo hana ustaarabu wote wala hekima hana.
Ni mpumbavu mmoja, ni mtu mbaya sana.
Afanza nini kwani?
Sasa huyo Kilangaso ana kesi. Unakumbuka siku ile nimekwambia kijana wangu ule JESCA ametoka, hakurudi usiku mzima, tulikuwa tunamtafuta, sijui ameenda kwenye birthday gani. Akarudi asubuhi yake.
Nakumbuka.
Na tulikuwa tunashirikiana mimi na wewe.
Ndio.
Sasa siku ile kuna tukio lilitokea. Huyo Kilangaso kumbe ndio alimchukua, wakaenda kwenye birthday. Wamefika kwenye hiyo birthday, wakamlazimisha yule binti yangu anywe kinywaji chenye kilevi. Alhali yule msichana hajawahi kunywa hata siku moja. Kwa hiyo baada ya kulewa akajichukulia sasa maamuzi kumchukua gesti, umeelewa bwana, kufika kule akamlazimisha, it means kwamba akambaka.
Ala haula la quwata la nasuma kwa kweli Kilangaso.
Na sio kumbaka tu hivyo. Binti sasa hivi ni mjamzito.
Ah, la nasuma kwa kweli.
Sasa hapo tujakwenda kuchukua vipimo vingine. Kama ikitokea na HIV nimemkosa mimi. Ndio nimekuja na hii kichombo. Nakiona hichi.
Chombo ya fundi.
Hii kichombo. Tumtafute popote alipo bwana Kilangaso tupate kumnyamata, alafu sheria ifate mkondo wake.
Sahihi kabisa.
Sawa, lakini baba ngoja nikwambie kitu. Waweza kuchukua hatua kumchukua yule Kilangaso kumpeleka kule, alafu likawa sio jambo jema. Mie bwana Kilangaso yule kijana ni mstaarabu kweli kama nilivyokuambia, na ana hekima. Yawezekana labda hajafanza hivyo. Au labda sawa afanza kwa sababu wajua bwana wenyewe wasema hamu yashinda mpaka education. Kwa sababu wapo watu wengine utakuta wafanza hivyo, mtu azidiwa akamata kuku, eh? Mwingine azidiwa akamata mbuzi. Yatokea tu hivyo. Labda hata punda. Punda wajua anavolia we. Akamata yule. Mimi ninachoona bwana, labda tumtafute kwanza Kilangaso tuweze kuongea naye, tujadiliane, yawezekana ikawa jambo la heri kabisa.
Ah, hakuna cha kuongea naye mtu kama huyo. Tumkamate tujue jinsi gani ule ujauzito kama unaweza kutoka au ende jela. Na ule ukimwi vile vile kama unaweza kutoka, kama upo mle autoe.
Bwana wewe usichukulie pupa. Kweli nakwambia. Sababu wewe kuweza kufanya hivyo, haya mwangalie yule Kilangaso labda akamatwa apelekwa jela huko. Alafu yule binti ajifungua. Haya mtoto ataishi bila baba, babaye yuko jela.
Kuna familia upande wangu na familia upande wake, tutamlea.
Bwana mimi ninatoa shauri tukae chini bwana, tumtafute huyo Kilangaso tuongee naye, labda haja pale, tumwambie bwana lipa faini. Labda kumstiri bintio aweze kulipa faini, alee ile ule ujauzito na ikiwezekana afunge ndoa kabisa. Takuwa jambo la heri hilo.
Faini ya nini amuoe wapi wewe? Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja bana. Wewe si ni rafiki yangu?
Ndio.
Unanisaidia au unisaidii kumpata Kilangaso?
Mimi nakusaidia.
Sasa nisituishie hapo hapo. Nisaidie jinsi ya kumkamata.
Mimi nitamleta kwako.
Na sawa.
Yaani shoga yangu, ningejua mapema kwamba kile kitu kinaweza kuniletea matatizo kiasi hiki, haki ya Mungu ningesema mapema. Yaani huwezi amini, nyumbani nimebanwa. Imebidi niwaeleze ukweli. Yaani naumia, naumia sana.
Pole sana shoga yangu. Inabidi umfuate Kilangaso kamueleze kila kitu. Kama akikubali itakuwa vizuri, na kama akikataa inabidi umchukulie sheria.
Itabidi nifanye hivyo rafiki yangu. Niende nikaongee na Kilangaso. Akikubali itakuwa vizuri. Akikataa itabidi nimchukulie sheria, maana sina jinsi.
Jikaze tu shoga yangu. Ni mambo ya kawaida, afu sisi wanawake huwa yanatukuta sana. Usivunjike moyo, sawa?
Asante sana shoga yangu, maana unanitia moyo sana. Nashukuru.
Sawa, jitahidi kuwa mvumilivu.
Sawa, nimekuelewa, asante.
Mzee wangu mimi wewe ndo akunisaidia na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kanisaidia katika hili tatizo. Mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Yaani mimi nakuomba sana mzee wangu nisaidie kwenye hili. Mimi huyu binti sijambaka.
Kwa hiyo wakana wewe. Wakataa kabisa kusema hujamfanyia mambo hayo wewe. Kwa hiyo yule Taila maana akaa pale athibitisha kabisa kusema ndo wewe mwenyewe uliofanya hivyo. Sasa hivi wakataa.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea kwa sababu mimi na yule binti tulikuwa tuko tungi. Yeye kalewa, mimi mwenyewe nimelewa. Na unaposema kwamba tumelala naye, mimi sijalala naye hivyo unaposema wewe. Mimi sijadiriki kufanya mambo ya ajabu. Siwezi kufanya hivyo vitu mzee wangu.
Baba, kwa hiyo sasa hivi waanza kusingizia pombe. Si ndio? Yaani wewe waipelekea pombe wafanya hivyo. Wewe kwani wamjua shetani wewe?
Sawa, mimi shetani ndio namjua, lakini shetani hawezi kanituma mimi niende nikanywe pombe. Shetani hawezi kunituma mimi niende nikamvue binti nguo na kumlawiti bila mwenyewe kujijua au kujitambua. Sijafanya hivyo vitendo mzee wangu. Kama ni shetani amepita tu na mambo yake, lakini mimi sijahusika na hayo matendo.
Yaani nyie ndo wale ambao kila siku mwasema oh, sijui shetani kanipitia, sijui shetani kanipitia, lakini hata siku moja wewe hujaamka alfajiri ukaenda kwa shetani na wewe umpitie. Shetani, shetani, shetani. Kosa wafanya wewe, wao wamchukua yule binti wampeleka baa, wampa mitungi. Mwalewa pale tila lila chakali. Yule binti alala pale pale kwenye kiti ya koloma. Krrrr. Wamchukua muingiza ndani kule vyumba vile vya wageni, sijui waita nyumba ya wageni, lakini nyewe wenyeji mwaingia humo humo. Baadaye nasikia wamsafisha, wamvua nguo zote, abaki mweupe. Wamaliza mambo yako, alafu sasa hivi wakataa. We baba wewe, utajafungwa wewe, wallahi nakwambia.
Mimi hivyo vitendo sijavifanya, unanishinikiza kwa vitu ambavyo mimi sivijui wala sivitambui, ndio maana nakuelekeza.
Hivyo wamjua babaye kweli wewe? Mie nakwambia labda la kukusaidia, tutoke hapa mie na weye. Twende mpaka kwao yule. Tukaongee na mzazie, ukubali masharti yote, uweze kulipa labda faini kama kuna vijifaini, labda kama mkubaliane uweze kumuoa yule, lakini la sivyo ndugu yangu nakwambia miaka 30 jela ya kuhusu wafungwa.
Sasa wewe uone hapo kama mimi nabebeshwa mizigo ambayo mimi sihusiki. Naenda kutumikia majukumu ambayo hayapo kwenye himaya yangu. Kwa nini lakini?
Alafu wewe mbona mkaidi hivyo? Au hauna sikukuu ya Idi ya karibia, wao mkaidi. Nikwambia kitu, yule babaye alikuwa gaidi yule. Zamani alikuwa huko awinda wanyama. Sasa hivi haacha kwa sababu wanyama washapungua. Na akaja hapa yule na bunduki yake. Apiga risasi yani brrrr, dakika mbili kwisha kabisa mambo yote shwari.
Basi baba bana, twende tu, mimi nimekubali, nitaenda kumsikiliza.
Wewe kubali masharti?
Ndio nimekubali.
Wakubali? Haya baby follow follow me. Twende.
We vipi, mbona hatuendi na Kilangaso yule pale?
Umemwona yule mzee aliyokuwa anaongea pale na Kilangaso? Kwa 100% yule katumwa na baba mdogo. Na ninavyomjua babangu mdogo alivyo na hasira, kashindwa yeye kwenda, kaamua kumtuma yule mzee. Maana angeenda yeye yangetokea mengine.
Yaani unanichekesha kweli. Yaani ndio yule pale, twende tukamwambie kila kitu. Babako mdogo, babako mdogo nini wewe? Twende basi.
Hapa hatuwezi kwenda. Kilichobaki ni mimi na wewe kunyenyua hizi kwato kwenda nyumbani.
Acha ujinga wewe, hebu twende. Ndio yule pale mtu mwenyewe, hebu twende.
Maana ili swala washaliingilia wazee. Mimi sina cha kuamua kabisa, vyote namwachia baba mdogo.
Muda mwingine una akili, hebu tuondoke.
Sikiliza kijana, ushukuru sana kufika hapa, na kingine umshukuru sana huyu bwana. Lakini kifamilia wote tulipanga wewe tukufunge kiserikali, kwa sababu kitendo ulichokifanya ni kibaya sana. Wewe wa kumchukua mwanangu mimi ukamlubuni, ukaenda ukamnyosha pombe, ukachukua chumba, ukalala naye, ukambaka. Sasa mpango wetu umeuharibu kuhusiana na yule mtoto na mambo ya shule. Kwa hiyo huyu amenisii sana, tena amenisii kiakili ya kuniambia bwana mkubwa, sasa kama huyu mtoto akienda jela alafu huyu mwanamke huko ana ujauzito atalelewa vipi? Kwa heshima na taazima tukalibeba kiutu. Tukasema wewe ukienda jela mahitaji yatakosekana. Sasa tunataka umuhudumie yule msichana. Ile mimba mpaka mtoto. Lakini pia utalipa fidia kuanzia la kwanza mpaka pale form 6 alipofikia. Hela utanipa mimi hapa. Na umuoe au mke wako wa ndoa, kwa sababu sisi kifamilia mwanamke akishapata ujauzito akitoa anakufa. Kwa hiyo lile ni la kwako. Tusibishane, tusikataliane. Umenielewa bwana mkubwa?
Sawa mzee wangu. Wewe una haki ya kuzungumza hivyo. Lakini kilichotokea mimi nilimsaidia tu binti yako. Kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Umemsaidia kumbaka? Kumlewesha, kulala naye chumba kimoja ndio umemsaidia?
Hapana, ni kutokana na hali ambayo yeye alikuwa nayo, alikuwa amelewa sana. Kwa hiyo nikaona sio busara kumleta hapa nyumbani, na ndio maana nikachukua maamuzi ya kulipia chumba ili aweze kupumzika. Na hata hivyo mimi sikulala naye kitandani. Yeye alilala kitandani, mimi nilala chini. Sikufanya naye kitu chochote kile mzee wangu.
Baba.
Wewe ujue usinichanganye.
Tafadhali, tafadhali.
Mpaka hapa nilipofikia na kuheshimu sana. Wewe umelala chumba gani?
Baba, tafadhali.
Chumba cha guest.
Umelala na nani? Si ndio umelala wote?
Ndio.
Nguo alikuwa nazo nani?
Jibu wewe.
Sasa mimi nilizilalia tu kwa sababu nilikuwa nimeelewa, sikujua hata imekuwaje.
Wewe mkamatwa na ngozi ndiye mla nyama. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Bwana, bwana,
Basi basi mzee wangu.
Unaona? Ah, ngoja.
bwana, bwana subiri.
Ngoja. Tulia. Si kuna Interpol.
Dume la Pwani. Zungumza naye basi mzee.
Ah.
Mimi nizungumza naye nini? Wewe tayari uambiwa kubali hapa mambo yote yeshe.
Funguo tumefunga, unaona kufuli inaning'inia pale. Kwamba wewe hapa huwezi kutoka.
Basi sawa mzee wangu. Naomba
Na huwezi kuruka ukuta. Huo ukuta tumeupaka mafuta ya kula.
baba wewe, naomba unisikilize, naomba unisikilize ninachokiongea.
Msikize.
Naomba unisikilize. Mimi nakubali. Nakubali hayo yote ambayo unayazungumza. Nitagharamikia kuanzia matumizi kuanzia darasa la 7 si mpaka chuo, mimi nitatoa na nitakukabidhi. Yote ambayo unayazungumza. Na hata kulea hiyo ujauzito mimi nitaulea. Lakini tu ombi moja jamani, eh. Hemu hili swala la ndoa hili tulivutieni kwanza muda mpaka atakapokuja kujifungua. Mimi ndo nitafanya hivyo vitu vingine.
Wewe hilo swala la ndoa sio tunachokitaka, kwanza utoe mahari, utoe barua posta, alafu utoe na mahari. Sisi hela tupate kabisa, unipe mimi. Alafu hiyo ndoa sherehe utajuaga wewe mwenyewe baadaye.
Na labda nikwambie kitu. Wewe sasa hapo kwenye hilo swala la kuoa mimi ndo mshenga. Alafu bwana wewe usiakubali tayari kuoa. Sasa yule bintio mimi itabidi tumtafutie somo yule kwa ajili ya kumwandaa, yani atiwa ndani yule aweke wakungwi, afundishwe vizuri, awekwa ndani afundwa yule, aambiwa ile somo na mwali. Somo na mwali galeuke. Wapiga ile somo wangu somo. Mimi ndo kila kitu nitafanza hivyo. Toa kabisa mahali. Alafu bwana hapa tutafute daftari. Leta daftari, leta kalamu, aweza kutugeuka tupate kuandikishana kabisa. Tuweka mkataba.
Kila kitu tukiandika.
Je?
Mimi mpaka nimefika hapa.
Wewe hebu tulia. Jessica. Maandishi.
Aha, blaza.
Niambie.
Safi, kwema.
Shwari kabisa.
Ah, sijui unanikumbuka ila mimi nakukumbuka.
Hapana, labda unikumbushe.
Ah, nilijua huwezi kunikumbuka maana ni muda umepita sasa. Kuna siku moja mlikujaga wengi wengi hapa, walikuwepo kama wadada watatu na nyinyi wavulana mlikuwepo watatu. Mlikaa meza fulani hapa niliwawekeaga mimi mwenyewe hapa.
Hapa kwenye hii baa.
Kwenye hii baa mlikunywa sana mpaka kuna wenzenu waliondoka, afu kuna dada mmoja akalewa. Mimi niko kwenye huduma huku za vyumba.
Ah, nishakumbuka bwana. Unajua siku tulikuwa tuko vitu vingi sana. Yaani kila mtu alikuwa yuko tungi, kwa hiyo kumkumbuka mtu sio rahisi.
Sasa yule dada yule alilewaga yule ukamleta akalala humu. Sijui anaitwa nani yule.
Yule anaitwa Jessica.
Ah, Jessica. Da, samani, maana si busara kukwambia, lakini unaweza ukanisaidia ukanipeleka hata kwao.
Wewe una shida gani naye mpaka unaniuliza hayo maswali yote? Unataka nikuonyeshe kwao, nikupeleke kwao? Kuna kitu gani ambacho labda unakihitaji?
Ah, mna blaza, kuwa na amani tu, mimi ni mtu wa kawaida tu. Yaani ni issue tu za hapa na pale. Sio afu sisi vijana bwana. Kuna issue tu nitaka niongee naye.
Okay, sawa, haina shida, lakini sasa mimi wakati huu napiga mambo yangu kama unavyoona. Alafu vile vile baada hapa kuna mipango mingi ambayo nataka nikaifanye. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa rahisi kwa siku ya leo. Lakini kama utakuwa una haraka naye, naweza nikakuelekeza kwao ukaenda.
Ah, ni mitaa ya huku huko.
Maeneo haya hata sio mbali.
Da, basi kwa vile umeniambia uko busy hapo na mambo yako, ni heri hata ukanielekeza, nitajitahidi mwenyewe nitaenda.
Ah, basi sawa, haina shida.
Karibu sana shoga yangu.
Asante shoga yangu. Vipi? Unajionaje na hali?
Hali yangu kama unavyoiona, nipo tu hapa.
Lakini maendeleo si mazuri.
Yaani unajua mwenzio nina mawazo. Nina mawazo sana. Yaani hata sielewi nifanye nini.
Unawaza nini tena wakati mama mjamzito anatakiwa asiwaze kabisa, maana utampa shida mtoto.
Yaani sijui kama huyo Kilangaso atanioa au hatanioa. Maana toka lile tukio limetokea, haonyeshi kunihitaji wala nini. Yeye ananihudumia tu.
Sasa shoga yangu, na hali hiyo unaanza kuwaza vitu ambavyo hakuhitaji. Ule au ule
Pesa analeta, lakini na vingine pia vinatakiwa.
Sikiza nikwambie, Jay. Muda mwingine unabidi uwaze. Shukuru Mungu anakuletea pesa ya matumizi na anakuja kukuona au aje kukuona.
Ila namshukuru Mungu tu kwa sababu viela analeta, hata ada ya chuo yeye ndo kalipa. Kwa hiyo ndo ninachomshukuru Mungu basi.
Unataka nini sasa kingine? Kuna wenzio wamepewa ujauzito, licha ya kuja tu kumuona, hata pesa ya matumizi apelekewe. Wewe unaletewa pesa ya matumizi na anakuja kukuona, unawaza? Yes, mpenzi wangu, acha kuwa hivyo. Afu kingine, sasa hivi inabidi uwaze kuhusu mtoto wako. Usiwaze sana kuhusu yeye. Huenda yeye alielewa siku ile, hakuwa na malengo na wewe. Huenda tu ilitokea bahati mbaya.
Sawa, mi sina cha kufanya. Nitasubiri tu nione mwenyewe atakavyoamua.
Ah, vipi kwanza mtoto anacheza?
Ah, kanapiga.
Na kliniki unaenda?
Naenda na uzulia.
Shoga yangu, yani hapo pati zote zimekupita. Yaani hapo mpaka usubiri una miaka 2 uzae mtoto akae chini sijui atembee afanyaje, una miaka 2 ndio uje kwenye pati. Upo nyonyo?
Sawa dada, na wewe atakukuta, maana sio kwamba mimi nilipenda kwa hivi.
Tuachane na hayo. Nilikuja tu kuona, naenda zangu.
Wewe tena. Kwa hiyo unaona ukikaa na mimi hapa nitafaidi.
Shoga yangu, hapa mjini mambo ni mengi, inabidi tuendelee.
Ah, sawa bwana, maana mimi nipo nishakuwa mama wa nyumbani saizi.
Ah, poa.
Mimi hata sikusindikizi, maana hapa marehemu mtarajiwa.
Hata usijali. Yaani hata usijali, wewe pumzika. Mimi nafika.
Ngoja Na mimi nitaenda viwanja tu.
Bye. Wewe tena.
Dada, samani, samani. Dada samani za saizi.
Salama za kwako?
Salama. Unakaa humu ndani?
Hapana, mimi siishi humu ndani.
Ah, ila bila shaka ndo kwa kina Jesse.
Eh, namjua.
Ah, unamfahamu.
Eh, anaishi humu ndani ndio.
Ah, basi kama hutojali naomba uniitie na maongezi naye kidogo.
Kakaangu kwa hali yake sidhani kama anaweza akatoka nje.
Ah, dakika 2 tu, ni maongezi muhimu, dakika 2 tu.
Kweli kakaangu rafiki yangu, lakini kwa hali yake mimi nahisi ingekuwa vyema kabisa ukaingia wewe mwenyewe ndani.
Ah, humu ndani anaishi na wazazi wake?
Eh.
Wote wawili?
Eh, ndio.
Kwa dada uweze hata ukanisaidia hata kumuita tu.
Hapana, mimi siwezi, nisamee kwa hilo.
Basi sawa, acha mimi niende niongee naye.
Haya, poa, bye. Bye.
Ngoja niende.
Asalamu alaikum ndugu zangu.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Mzee Gongo nakaa ng'ambo ya kijiji hichi. Na huyu hapa anaitwa Abduli, ni mwanangu wa kumzaa. Labda nianze nyuma kidogo. Kuna jambo alinitaarifu siku kadhaa nyumbani, nimeona isiwe kesi au isiwe tabu kufika hapa nyumbani kwako. Mzee mwenzangu, kuna tatizo. Labda nimuombe tu mwanangu akaongelea jambo hilo yeye mwenyewe, ndo maana nimekuja naye. Tafadhali naomba mumsikilize.
Janga gani tena jamani, kesi tena tena?
Tunaomba tafadhali.
Aha. Ajielezee tu tumsikilize.
Baba hapo, mama pamoja na JESCA. Mimi na imani amnifahamu, ila mimi JESCA namfahamu na yeye najua nifahamu hata kidogo. Ila kiukweli mimi ndo mwenye ujauzito huu.
We! We! Usichanganye madalansi na malimao. Huo ujauzito una mtu. Unaelewa? Pregnant have with someone.
Ongea.
Wewe huo ujauzito mpaka unasema wa kwako. Ni vipi vipi yani?
Mimi nafanya kazi hapa kati hapa, kuna baa moja kubwa nyuma ina lodge.
Ah, kwa mna baa kwa nyuma?
Yaani baa iko mbele, nyuma kuna lodge.
Mna baa kwa mbele?
Hapana, baa iko mbele.
Eh.
Alikuja JESCA na wenzie siku moja. Walikuwepo wengi wengi tu. Wengi wengi tu walikuwepo. Walikunywa pale, mwisho wa siku wale wenzao waliondoka, alibaki JESCA na mkaka mmoja hivi ana mandevu mandevu.
Yeye pumzika, anakuja baby. Usitoke, I'm coming now.
Mbona kama soda hii? Huyu mtoto kweli geti kali. Sasa leo umelivaa dundo. Shobo. Yaani leo pambe tu. Yaani leo pambe. Kilangaso kunywa si nipate nguvu. Mimi sina kunywa. Unanipenda eh? Ai, mimi bila wewe. Bila wewe mimi sielewi maisha yangu mimi yani wewe ahe. Kwa sababu natafuta hela kwa sababu yako. Yaani mimi sitafuti hela kwa ajili sio kufanya kitu gani. Yaani maendeleo yangu mimi yapo kwako. Kwa yaani wewe je, mimi unanichukulia yani msala meusho au sio? Yaani umekaa pale unapiga mitungi alafu umejifanya umezima. Alafu mimi natumia nguvu zangu nyingi na kubeba na kuleta mpaka ndani yani. Alafu kumbe hujalewa hivyo unanicheza michezo wewe. Sasa mwenzako mimi nishakushtukia. Wewe si mjanja au sio? Je. Je. Ah. Kwa hiyo mimi naona nilipotoka nje ukatumia njia ya kuvua nguo zako, yani umesaula nini kila kitu yani, afu ukaona unichupia hapa yani kirudi nisione. Sasa mwenzako mimi muuni. Yaani mimi muuni alafu mwenzako mimi yani sitegeki hivyo unavyofikiria wewe. Wewe unavuliaje nguo hivi? Wewe mwenzako anatokea mambo mazuri, mwenzako anakuja, mvua wote nini yani. Sasa wewe umevua nini kunitega mimi? Wewe mimi mwenzako mimi nakwambia unitegi. Wewe sio kama unanikomoa. Mimi mwenzako sio bei rahisi, mimi mwenzako mimi gentleman, alafu usinichukulie hivyo yani. Sasa mimi kukukomoa unitegi. Sasa mimi ndo nakukomoa wewe, ngoja uone. Ngoja uone picha. Vipi wewe? Unaniletea nini? Wewe unanitega? Baridi. Wewe unanitega mimi? Baridi. Hapo baby eh? Umeona eh? Wewe unajifanya mjanja, mimi mwenzako, mwenzako mimi katika watu waone mimi ni muuni kweli kweli, sio unijui tu. Bwana kina nani sio kina nani kina Priyanka Chopra kina Dija sio yule nani Ngapulilo mmemtambi wewe. Sasa mimi ndo kiboko. Sasa mwana mkuonyeshe show. Kwa hiyo sisi ndio kwa. Sasa mimi nakwambia hii show ya nini hatari.
Sio mtoto kumejipanga. Ah, umejipanga. Yeye. Sasa mwenzako mimi sitegeki. Yaani mimi hujanitega. Ngoja nikuonyeshe. Mama mimi bali mwenyewe mimi muone. Ah ah. Kifunga ndo nakosea. Imefungua hivi. Umeona? Na kama nakuvalisha pete kwenye kidole. Shwa. Mmemaliza. Sasa nakuonyesha kitu konki. Unachukulia angalia. Unaona baba babu. Oh. Yey. Yey. Usinichanganye. Sema ah, umejipanga. Mwanzo kwa umenibustia yani. Naona kwa sho. Wewe unaona. Yey. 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 Oye. Ah, baridi. Baridi. Mimi nakuonyesha show. Wewe show ya kuiona. Sasa mimi nimekukomoa, mimi nakukomoa. Tunakomoana.
Do. He. Ay, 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 ay. Sasa siku zote ulikopo wapi we kijana? Hii si aibu tunatiana mtaani hapa? Kwa sababu kesho na kesho kutwa sisi tayari tushampa mtu mwingine ujauzito. Alafu wewe unakuja kusema tena ujauzito uko. Wewe mtoto mbaya sana.
Mzee mwenzangu, nikuombe jambo kidogo. Mtulize hasira, na ndo maana tumepanga safari mpaka kufika hapa kwako. Mimi ni baba yake mzazi. Nipo hapa kama mdhamini wake mkuu. Nipo tayari kugharamikia chochote kilichokosti, iwe ni hasara, iwe ni maumivu, tupo tayari. Hata kutoa mahari kwa binti yako huyu, kulipa gharama zozote, tukapiga hata sherehe kubwa ya madufu hapo barabarani. Tupo tayari. Tafadhali tunakuomba hili jambo lisifike mbali.
Yaani hapa sisi kiukweli tupo tayari kuoa hata sasa hivi.
Wewe usilete masiala.
Wewe bwana, mbona unaongea sana na wewe?
Tafadhali mzee mwenzangu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mmetumia busara sana kuja kujielezea direct. Na mnaonekana mnakitaka kile ambacho cha kwenu. Huo ujauzito ni wa kwenu, sawa. Lakini kama mmesema mnakubali kulipia gharama, gharama hapa za kulipia ni kuanzia ile darasa la kwanza mpaka form 6.
Bila shaka.
Anatakiwa huyu aendelee na chuo baada ya kujifungua huyu mtoto. Tumeelewana?
Tupo tayari.
Sawa, mpo tayari. Lakini vile vile kuna gharama nyingine ambazo kwa wale walishalipia tunatakiwa tuwarudishie. Sijui unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuwezi kuchukua yote hiyo tukawarudishia wao. Kwa hiyo tutawaongezea kidogo mara mbili yake.
Subiri kwanza mume wangu. Mbona ukubali kirahisi rahisi hivyo?
Wewe unataka mimi nikubali waziri mkuu? Mwenye mimba yake akaja anasema mtoto wa kwake wapo. Akija kuzaliwa hapo mtoto katoka mfupi mweupe, alafu sio yule bwana mandevu, tunafanyaje sasa?
Unaona uhakika gani kwamba mimba ni ya huyu?
Sinaonekana kabisa tumbo fupi hilo. Hapo kikizaliwa ni kijeba. Huyu hapo mwenyewe kakomaa na mtoto mwenyewe anakaa kakomaa.
Hata kama mume wangu, ni lazima sisi tujadiliane kwanza, tukubaliane, alafu ndio unawapa jibu. Haraka haraka tu hivyo unakubali.
Kwa upande wetu sisi tuko kikamilifu. Hata kama ikiwa ni uwazi ipigwe dufu hapo barabarani, tupo tayari.
Come on.
Tutalipa mahari, kitu chochote kina chochote, tuko tayari.
Come on. Come on.
Hata sasa
Lakini isifike serikalini, kinyumbani tumalizane.
Sawa, mimi hapa nimewaelewa na nimekubali kwa sababu mtoto ni lazima alelewe na baba na mama halali. Hilo ni jambo la msingi. Hilo la kwenu nalichukua zima zima. Nitakaa na familia yangu, tutajadili kama alivyosema mke wangu hapa, alafu tutabaki na mawasiliano yenu, tutawapigia, tutawapa muafaka.
Ah, Ngapulila, naona simu zako haziishi ndugu yangu. Naona nipigia simu haraka haraka, njoo haraka, njoo haraka. Haya, kuna jambo gani ambalo linaendelea?
Yaani ndugu yangu huwezi amini. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ni kweli na Firauni ndio mkwamisha maendeleo. Haya, kuna haifa gani?
Ndio huyo huyo Firauni. Bwana, kuna tetesi nimezipata. Na aliyenipa hizi tetesi ni mtu wangu muhimu sana.
Fununu gani?
Inavyosemekana kwamba ule ujauzito sio wa kwako.
Ah, we bwana we, inawezekanaje bwana? Acha kunichanganya bwana we. Wewe unajua matatizo ambayo mimi nakutana nayo. Sawa? Na yule binti isitoshe mimi ndo nagharamikia kila kitu kuhusu pesa, chakula, si mavazi na hata huduma ambazo zinahitajika kwa ajili ya kile kiumbe ambacho alichokuwa nacho tumboni. Na usichokijua wewe, hata matumizi ambayo mimi nayatoa kuhusiana naye kusoma chuo, mimi ndo nagharamikia. Mpaka ada nalipa mimi. Sasa inawezekanaje uniambie kama mimi kile kiumbe sihusiki nacho au ujauzito wa yule binti sio kwangu mimi?
Unajua ndugu yangu, mpaka nimekuita nimekupigia simu, mimi sio mpumbavu. Alafu anayekuambia ukweli ni anakupenda. Unalielewa hilo? Unakumbuka siku ile ulikuwa baa?
Nakumbuka ndio.
Ulilewa sana siku ile.
Sana, nililewa kweli.
Ulitafuta guest siku ile ile ukampeleka yule mwanamke. Baada ya kumwacha guest, wewe ukarudi kuendeleza balaa lako. Sasa yule mhudumu wa pale guest pale, yule mhudumu wa pale guest, yeye ndo alimbaka yule mwanamke. Na ile mimba ndo ya kwake.
Sasa unajua ukisema hivyo unazidi kunichanganya. Sawa? Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi matatizo ambayo nilikumbana nayo kuhusiana na yule binti. Hata gharama ambazo nazitumia mpaka sasa hivi. Wewe unapofikiria mimi zile gharama nitazipataje? Au gharama ambazo mimi nimezitoa kuhusiana na yule binti ambazo nimezitumia mpaka sasa hivi zitarudi rudi vipi Ngapulila?
Nimekuja kukuelewesha tu ili ujue namna ya kufanya. Ujue maisha yanaenda vipi. Sawa? Usikae na mzigo ambao sio wa kwako. Usiwe kama babu jinga. Umeelewa ndugu yangu? Kaa ufikiri vizuri. Ile mimba sio ya kwako, ule mzigo sio wako. Jikwamue kaka yangu, muda ndo huu. Nafasi ndo hii ndugu yangu, nakuelewesha, unaona kama mimi nakudanganya. Maumivu yako ya wewe kuto kuumia, kuteseka inahusiana na nini? Angalia kwanza hali yako unayoishi ya maisha.
Sio kama kujiingiza. Mimi hapa nilipo naumia, wewe hujui. Yaani umenishtua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa unadhani mimi nitafanya nini? Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiki kitu hakilali hivi bure bure. Nitajua nini ambacho naenda kukifanya. Sitaki mtu yote anizuie. Utakuja kuniambia.
Kila. Sasa unaenda wapi?
Nani huyo anagonga kama mlango wa jela?
Fungua. Taarifa zote nimeshazipata. Naomba gharama zangu.
Ajugu.
Sitaki masihara, naomba gharama zangu.